Ni katika makao makuu ya tume ya kuajiri walimu TSC ambako mazungumzo yalizidi kufanyika ya kutatua mgomo wa walimu ambao kwa sasa unaingia wiki ya tatu.
Tuko tayari kuzungumza na yeyote, Sheikh. Hatukatai mazungumzo sisi, hatujakataa mazungumzo yoyote kwa sababu kuelewana ni kuzungumza, sio? Lakini watu tu walikuwa wanatutaja vibaya kwamba hatutaki mazungumzo, lakini wao ndio walikuwa hawana mazungumzo. Wewe nakudai tena, wewe unipeleke kotini tena, yani si unilipe. Ambaye anastahili kupeleka kotini ni yule anayedai ama ni anayedaiwa? Kwa nini mtu anayetudai anatupeleka kotini?
Miungano yote miwili ya walimu KUPPET na KNUT ilifika katika afisi za tume hiyo, lakini upinzani mkali haukuepukika.
It's supposed to be signed now, but you see the strangers are here. There are strangers who want to come to harmonization when their problem is a legal notice.
KUPPET ilifutilia mbali mgomo wao na hatimaye wakakiri kuwa serikali ilikuwa tayari kutekeleza matakwa yao. Hata hivyo, runinga ya Citizen imeweza kubaini kuwa kwa upande wa KUPPET, serikali iko tayari kuwapa marupurupu ya usafiri na majukumu, lakini inaahirisha mazungumzo kuhusiana na marupurupu ya likizo. Na kwa upande wa KNUT, serikali inasema kuwa iko tayari kuzungumza nao kuhusu marupurupu ya usafiri na walimu wanaofunza shule spesheli. Duru za kuaminika zimeiarifu Citizen Nipashe kuwa serikali inasita kuwapa walimu marupurupu ya nyumba, kwani walimu wanapata sawa na wafanyakazi wa umma. Kwa mfano, mwalimu wa kiwango cha chini kabisa anapata shilingi 3,500 ambazo ni sawia na anazopata mfanyakazi wa umma wa kiwango cha chini kama kile cha mwalimu. Kulingana na serikali, awamu ya kwanza ya mkataba wa mwaka 1997 ulitekelezwa Julai mwaka huo na awamu nyingine zikatekelezwa mwaka 2003 katika mazungumzo mapya baina ya walimu na serikali. Victor Wetende, Citizen Nipashe.